Kuna baadhi ya viongozi wakistaafu wanakibeza Chama cha Mapinduzi wakati wametumika wakazeekemo humu, lakini wakishastaafu wako upande mmoja sisi, upande mmoja uko nje, wanakibeza. Ninawapongeza wamama watatu, ni watatu hao waasisi, hongereni sana na waombea mfike mwisho mwema mkiwa ndani ya kijani. Mkumbuke Tibaijuka anambeza rais wetu, anaongea mambo ya hovyo. Yule kama ni mtu aliyekula matunda ndani ya CCM ni mama Tibaijuka. Leo ametoka anaanza kubeza mwanamke mwenzake. Yuko waajabu, niseme waajabu sana. Lakini nasema wamama, hongereni sana, endeleeni kukisemea Chama cha Mapinduzi mazuri yake, hasa anayoyatenda Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa mikopo mbalimbali, leo tumetembelea. Amesaidia kundi maalum, kundi la walemavu, vijana, wa mama kama sisi. Labda wewe usijipange, kama umejipanga unachukua unakula mbegu kila kitu, sasa utafuatiliwa. Mkopo ambao hauna riba, mama ametupendelea, lakini bado tunambeza. Hapana, twendeni tukamsemee Mama Samia mazuri yote anayofanya. Ametuletea miradi mbalimbali, afya, elimu, maji. Hapo vipi? Mama nyumbani kama maji hakuna, nani anachota? Lakini leo una ndoo kichwani, nafungua hivi pale nyumbani. Hapo vipi? Nimependa tu kugusa hivi kama lugha ya kumkaribisha mgeni wetu ambaye ni mtoto wetu na ni mwenyeji wetu. Naomba tuzingatie hili la uchumi ili tusonge mbele. Umaskini uko akilini, unatengenezwa na akili yako. Utajiri unatengenezwa na akili yako. Twendeni tukachekeche hivi vichwa, tukakijenge Chama cha Mapinduzi kwa kuimarisha uchumi. Naomba tuanzishe miradi ambayo itatusupport sisi kufika makao makuu ya wilaya, ambayo itaturahisisha pia kwenda ngazi ya kata. Si kuna bodaboda jamani? Naomba tutengeneze uchumi. Ile taaluma unayotumia kufanya mambo yako, naomba sasa hiyo elimu ilete kwenye chama ili tuweze kuanzisha miradi yetu. Hiyo ni kauli ambayo imetoa mama yetu Mary Chatanda kwamba kila jumuiya iwe na mfuko wake, na hasa katika uchaguzi wa mwaka 2027. Tunawapa mizigo mikubwa viongozi ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, tunapokuwa na vikao. Wengine wameacha hawajahudhuria kwa sababu hawana chochote, lakini kwenye mifuko tungekuwa na chochote, si tungefanya namna ya kuwasafirisha? Ninaomba taaluma ile tunayotumia kwenye ujasiriamali wetu binafsi tuipeleke kwenye chama. Si vibaya tukaanzisha mikeka, kutengeneza mikeka. Kwa nini tutashindwa kwenda kwenye uchaguzi mkuu kama hatuna chochote? Mbunge hawezi akawabeba hata siku moja. Tuko wengi sana. Amina, wanachoka na wao wana familia. Hatujawatuma kutuwezesha, tuliwatuma wapeleke kero zetu kule makao makuu, si ndio? Lakini hawataweza pale watakapotusupport na sisi tuweze kufanya nini? Kusimama.